Kichwa cha somo la leo kinasema ukarimu ni moyo wala sio wingi wa vitu. Ukarimu ni moyo wa mtu wala sio wingi wa vitu vyake. Nani kwa pamoja na mimi?
Amina.
Tumekwisha kusomewa mistari iko mingi kiasi chake, iko 15 ya kitabu cha Wakorintho wa pili, mlango wa 9. Kwenye mlango wa 9, wiki za nyuma kidogo tumaliza mlango wa 8 ambao mle tulikaa kwa muda wa wiki tatu mfululizo. Mlango wa 9 hoja yake inataka kufanana na mlango wa 8 vile vile. Ni habari za ukarimu, kushirikiana na wengine hasa katika habari za utumishi ambayo ndiyo dhima kubwa ya kitabu cha Wakorintho wa pili. Habari za kumtumikia Mungu, kuiwezesha kazi ya Bwana. Na kuiwezesha kazi ya Bwana sio kuingia mfukoni ukatoa mapesa na manoti, zile ni karatasi tu nyekundu. Kuwezesha kazi ya Bwana, kazi ya Bwana hufanyika katika mioyo ya wanadamu. Ukianza na mimi na wewe ambao ndio tunatakiwa tuifanye hiyo kazi. Watu wengine wanadhani kwamba kazi ya Mungu hufanywa na watu fulani fulani. Hapana. Ni kila mwanadamu ambaye Mungu amemweka hapa duniani, hajamweka kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hoja zilizomo kwenye milango hii miwili mfululizo wa 8 ambao tulikaa muda wa wiki tatu humo na huu wa 9 ambao nilifikiri tungesoma wiki moja lakini yamkini tutasoma wiki mbili mfululizo vile vile. Kwa hiyo habari za ukarimu, utoaji, na nikaonya, na sio kwamba nilionya mimi, hapana, na Biblia inaonya mara nyingi kabisa. Milango hii miwili hutumika sana na manabii wa pesa katika kupiga pesa. Amina.
Amina.
Yaani ili kusudi mwizi aibe. Unapofanya biashara katika kazi ya Mungu ni wizi. Yesu alipoingia kule kwenye hekalu la Yerusalemu, tusome kwenye kitabu cha sehemu nyingi lakini Yohana mlango wa pili kwenye mstari wa 14 pale, alisema nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya nyumba ya kupiga biashara na kushiba vitambi vyenu. Je, sivyo hali ilivyo leo hii? Leo hii ukienda the biggest image, picha inayotoka kubwa kabisa kwenye utumishi leo hii ni utajiri na utajirisho, na kwa bahati mbaya, sio kwa bahati, sio kitu cha kawaida. Kwa bahati mbaya kwa maana kwamba maneno yanakuwa yanatamkwa na wale wenye mamlaka zao na dini zao yanakuwa kana kwamba wako wanakutajirisha wewe, lakini wanakuwa wanajitajirisha wao. Lakini wanasema Mungu anaenda kujaza na nini, lakini wanakufanya wajaze wao. Biblia iko wazi. Mtenda kazi anastahili ujira wake. Ujira ni kama kamshahara. Wewe kwa kawaida mshahara, hakuna mshahara halali unaotoshaga. Watu wote wanajua. Kuna mshahara, labda mtu aenda akakae kwenye mamlaka ajipangie kwamba mshahara wangu utakuwa hivi, akapiga mahesabu yote. Mtu akiwa na mamlaka, ni kiongozi wa nchi, wa mkoa, nini, wanaweza kujipanga wakajipa mshahara wanaotaka. Lakini mtu ambaye ameajiriwa akaambiwa kazi yake ni yako ni ile pale na mshahara wako ni ule, mshahara utakuwezesha kusurvive. Ni ujira. Kulingana na neno la Mungu, mtu anapofanya kazi ya madhabahu anaishi kwa hiyo. Lakini sio kwenda kutengeneza mavitambi. Niko katika utangulizi, naomba niende katika utangulizi. Kwa hiyo tumeona mistari kwa 15 na kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 9. Ni vizuri wakati mwingine tuwe tunaeleza kile kitabu au mlango tunasoma ni mkubwa kiasi gani na nini kusudi tuweze kujaribu kuuelewa vizuri. Lakini lengo sio kuhesabu mistari, lengo ni nini? Ni kupata ujumbe. Ndio sababu nikitoka pale nitaingia kwenye ujumbe kabisa. Kwa hiyo leo tutaona hoja hiyo inayosema ukarimu, ukunjufu, lugha nyingine inatumika kwenye Biblia au hata lugha ya kawaida. Moyo wa ukunjufu mara nyingi hautokani na kwamba mtu ana vitu vingi vya kutosha na kuzidi. Unatokana na nini? Na moyo uliopondeka, ulio tayari, unaona sababu.
Sehemu nyingine Biblia inasema Yesu alijifanya maskini ili kusudi mimi na wewe tuwe tajiri. Na utajiri unaosema watu wanadhani kwamba utajiri ni kuwa na mapesa mengi, hapana. Ukiamua kuelewa hivyo endelea kuelewa hivyo, siwezi nikakubadilisha. Lakini sicho Biblia inachosema. Biblia inachosema utajiri wa mtu ni ile haki na kicho chake mbele za Mungu wake, ambapo kinaweza kumpatia na hiyo pesa, labda haitazidi sana, lakini ikampa afya, ikampa amani ya moyo, ikampa baraka, ikampa ulinzi, lakini ikamhakikishia uzima wa milele.
Amina. Amina.
Kwa sababu vinginevyo kama utajiri unaosema basi na majambazi ni matajiri na wala rushwa ni matajiri.
Mm.
Lakini wale Biblia inasema ni maskini kupita wote.
Amina.
Kwa hiyo tutaona hivyo vipengele. Kwa hiyo utoaji mkubwa, utoaji au ukarimu mkubwa tunaweza kuutoa unaanzia na nafsini mwetu. Unaanzia kwenye nafsi. Na ideally ni nafsi zetu tunaweza kuzitoa. Tulipokuwa kwenye mlango wa 8, Paulo alisema kwenye mlango wa 8 neno la Mungu lilisema, anasema wale watu akiongea na watu wa Korinto, ni sehemu inaitwa Korinto ambayo jina lake jingine maeneo yanaitwa Akaya. Anasema watu akawa anawapa mfano wa watu wa Makedonia na Filipi huko. Anasema wale watu katika umaskini wao, katika uwezo wao mdogo, walijitoa na kupita kiasi. Na anasema sio kwamba walitoa vitu vyao, lakini kwanza walitoa mioyo yao na nafsi zao kwa Bwana.
Amina. Amina.
Na tulipokuwa tunahubiri hiyo mistari hiyo, tulirejelea Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yesu alipokuwa amekaa akaona mjane mmoja. Niko napeleka kwenye rejea ya nyuma kidogo. Akamwona mjane mmoja alikuwa na senti 2. Senti yani ni kama hazinunui chochote. Akaona ile anajikongoja na ile anazidondosha kwenye chombo cha hazina. Kama sadaka.
Mm.
Yesu akaona hapa nikiwaacha ngoja niwape somo halisi. Akasema hem tulieni, mmemwona huyo? Ameweka senti 2. Yamkini anamwambia nenda kafungue mkazione zimo labda zimeshapata kutu. Akasema huyo ametoa kuliko wote mliotoa mipesa pesa yenu.
Mm.
Akaona afundishe pale. Kwa lugha nyingine Yesu aliangalia ule moyo wa yule mama, yule mjane yule, utayari wake, hofu yake. Wewe mwambie hata kama utampa Mungu mabilioni ya fedha, ukamjengea mikanisa na mihekalu, ukaweka vioo vya rangi rangi na nini, ukafanya nini, kama huna ile hofu na kichwa na kutetemeka, na yamkini kwanza ukamwamini Yesu Kristo peke yake, ile sadaka inakuwa imepotea. Of course inaweza ikakuletea baraka fulani, na kwa sababu mwaka fulani niwahi kufundisha somo na nitoa kwenye Biblia la kutosha tu. Rejea moja wapo nayokumbuka ilikuwa ni kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 2. Na sehemu nyingi nyingine. Mungu linapokuja baraka za mwilini, wakati mwingine Mungu haangalii kama tumeokoka au hatujaokoka. Anaangalia ni kwa kiasi gani tunazishika amri zake. Ndio sababu ukakuta kuna watu kwenye dini zao unakuta hawana wokovu, hawana chochote. Lakini wana aina fulani, ukienda kwao utakuta hawajavaa uchi kizembezembe. Ukienda kwao unakuta watoto wao wamewaongoza vizuri nani, lakini hawana wokovu. Ukienda unakuta ndoa zao ziko salama, maduka yao yako vizuri, biashara zao zinaenda vizuri, vibaraka vya mwili, lakini yanaishia hapo hapo. Mungu anakupa unachowekeza kwa Mungu ndicho unachovuna. Ukiwekeza vya mwilini Mungu anakupa vile vya mwilini. Ukiwekeza vya rohoni Mungu anakupa vya rohoni. Ukiwekeza vya rohoni ndio wokovu, Mungu anakupa wokovu. Vya mwilini vinataka kupita pembeni. Kwa mfano watumishi wengi wa Mungu vitu vya mwilini havikuwa vingi sana kwao. Simuoni Paulo akiwa tajiri sana. Simuoni Yohana Mbatizaji akiwa tajiri sana. Sioni akina Petro akiwa tajiri, lakini waliwekeza vitu vya rohoni wana uhakika katika uzima wa milele.
Amina.
Nani kwa pamoja na mimi? Ili somo usipoweza kuelewa vizuri, Litakuwa linakukoroga tu, linakuvuruga vuruga, kwa sababu sio kwamba sicho halijielezi, ni kwa sababu tumeshindwa kujielekeza katika kuelewa.
Amina.
Mimi mfano naweza kuutoa ni mtu anayejifunza lugha kama ya kigeni, kama lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza ukaanza kujifunza kwa vijana wanaojifunza itakuvuruga kweli. Tukuta yani haina uhusiano wa Kiswahili. Inavyoandikwa, herufi hazikamiliki na nini na nini. Unaweza kusema ni lugha, lakini ukiisoma vizuri utajikuta unaielewa zaidi kuliko hata lugha ya mama yako aliyekufundisha ukiwa mtoto.
Amina.
Ni jinsi tu unavyojipanga. Maneno ya Mungu. Haya mafundisho tunafundisha yanaeleweka vizuri kabisa, ni ile tu tayari wa mioyo yetu kuyapokea. Amina. Kwa hiyo tufanye rejea chache wakati tunaenda kwenye hoja ni ile ile.
Amen.
Ukarimu, ule ukunjufu ule. Na hapa sio kutoa kwa ajili tu ya kujenga kazi ya Mungu kanisani peke yake. Kanisani ni kama kitovu tu, lakini kazi ya Mungu ipo mpaka kwenye mitaa kule barabarani. Ukisoma kwenye Luka mlango ule wa 10 kuna mtu Msamaria, na ndio neno Msamaria mwema lilipoanzia. Alikuwa mtu wa mbali kabisa. Akaenda akakuta mtu amepigwa na majambazi, ametupwa yuko kufani. Lakini wa kwanza alianza kupita pale alikuwa kuhani. Mtu wa kidini dini sana. Ambaye ungedhani kwamba kazi ya Mungu ndio inahusika. Akaenda alipomuona akapita mbali akaenda zake. Yule mtu akaendelea kuumia katika madamu damu yake na majeraha yake. Majambazi hayakuachi hivi hivi kizembezembe. Akaja ametoka kuhani akaja Mlawi. Nadhani alianza Mlawi akaja kuhani. Ni watu hao hao. Kuhani ni kama mapadri, wanaitwa mapriest. Watumishi wa injili kwa jinsi zao, sio kwa jinsi ya kimungu. Wewe kwambie zile kazi unazoziona padri anafanya sio kazi za Mungu. Hata kidogo. Ni dini ya mwanadamu. Pure, haitoki kwenye Biblia. Basi ni huyo naye akapita alivyoona akapita zake akaenda kalala mbele. Akapita mtu wa mataifa asiyehusika, Msamaria, mtu ambaye hana maagano na Mungu popote pale. Akamwonea huruma, akampandisha kwenye mnyama wake, akamganga vizuri, akampeleka kwenye nyumba ya kulala. Ni kama hospitali. Akasema jamani, chukueni hela kidogo, mtibuni. Naondoka, nilikuwa na biashara naenda kufanya. Nitakaporudi ile bili yote mtanipa nilipe. Mtu hamjui. Na ni mtu wa taifa pinzani la Wayahudi wanaowaona Wasamaria ni mijitu iliyopotoka. Na kweli ilikuwa imepotoka anyway. Kwa hiyo kidogo lazima tuelewe. Kwa hiyo kazi ya Mungu, kwani huyo mtu alifanya kazi ya Mungu alikuwa hakufanya kazi ya Mungu? Huyo je, alifanyia kwenye, alikuwa kanisani? Hapana, wafanya kazi wa kanisani wala hawakufanya ile kazi. Kwa lugha nyingine, ukarimu wetu, ukunjufu wetu, utoaji wetu ni sehemu ya ni kazi ya Mungu na hauishi kwenye kuta za makanisani tu. Unaenda hata watu wasipokuwa wanaona. Mimi naamini hata yule Msamaria mwema anafanya vile, hakuna hata mtu aliyejua nini kinafanyika. Waliokuwa wanapita waliona tu mtu amepandishwa kwenye mnyama wake, nafikiri alikuwa anatumia farasi, no sio farasi, nafikiri alikuwa ni punda. Akamweka kwenye punda akampeleka. Alifanya kazi ya Mungu. Wala hakuwa na mavazi ya utumishi. Na niko pamoja na mimi.
Amina.
Tufanye rejea kadhaa, rejea kama tatu, rejea kwa maana nje ya somo la leo. Alafu tuje kwenye somo. Ni somo lile lile lakini mistari ya leo tutakuwa tuanze kuisoma. Tuko tunajenga hoja. Lakini nimeshagusa mistari mingi sana hapa nilipo. Nimeshagusa kitabu cha Luka mlango wa 10 wote. Sehemu kubwa. Mlango wa 10 wa kitabu cha Luka pia una habari za mabinti wawili, Mariamu na dada yake Martha. Walivyomtumikia Yesu. Mmoja alimtumikia kiroho, mwingine alimtumikia kimwili. Okay, turejelee twende katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 na okay, wewe usifungue, mimi ngoja nikufungulie. Warumi 12.
Kama unaweza ukakimbia na mimi sawa, lakini sitaangalia kama umeshafika au hujafika, nitakusomea. Biblia inasema mstari wa kwanza, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Nani ameelewa maneno haya? Mungu anasema anataka dhabihu, anataka kujitoa. Huo ndio ule utoaji, ule ndio ukarimu ule. Huo ndio ukarimu. Hivi kwa mfano mtu ukiwa unaumwa, uko ndani, uwezo kaenda kujipikia chakula, labda huna mtu, labda huna hata mtu akusaidia. Uko tu peke yako. Nani aliwahi kuugulia kwenye nyumba peke yake asipokuwa na mtu pembeni? Alijisikiaje?
Vibaya.
Vibaya mno. Akatokea mtu asije na pesa yoyote. Akaja tu kukuhudumia, akakuchemshia maji, akakuogesha, labda akakupikia na kauji ukanywa, akakuongelesha, akakupa matumaini kwamba jamani ugonjwa utapona nini na nini. Huyo mtu katoa hela?
Hapana.
Hajatoa, katoa mwili wake na muda wake, si ndio? Huo ndio ukunjufu unaongelea. Huo ndio ukarimu huo.
Amina.
Sasa huo unaweza kufanya huko, unaweza kufanyia hata kwenye hekalu la Bwana, kwenye kanisa la Mungu.
Amina.
Ngoja niwaambie, hii kazi tunaifanya, huu mdomo unaomwaga maneno, si hakuna hela inayomwaga hapa. Lakini ni utoaji mkubwa sana.
Amina.
Nani yuko pamoja na mimi?
Amina.
Tuko tunaangalia ukunjufu unaanzia katika nafsi. Ukisoma katika kitabu cha Ebrania, mimi nitakufungulia pale. Mradi tu unakumbuka tu ni wapi na hata ukisoma pale ni sawa. Ebrania 13 mstari ule wa 16. Hebu sikiliza ule mstari. Mstari muhimu sana. Hiki kitabu tulikimaliza sio muda mrefu uliopita. Ila ni mwaka jana mwishoni au ni mwanzoni mwa mwaka huu tulikimaliza. Anasema katika mstari ule wa 16 anasema hivi, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana. Hii watu hawana tabia za kushirikiana. Na kushirikiana na wakati mwingine mimi mwenyewe unaweza kuniambia kama una ushirikiano mkubwa kiasi gani, wakati mwingine ushirikiano unakufa kwa sababu watu wanakuja na masilahi binafsi katika kujaribu kushirikiana. Bwana, tuanzishe chama, tuwe tunachanga pesa, na kumbe mtu anapiga ni njia ya kuaibia. Aka ka kikoba ni ketu wote, kumbe ni kama mtu huyu moja. Unajikuta wakati mwingine unalazimika kufanya nini? Kurudi nyuma kidogo.
Kweli.
Wanasema lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Bwana, zimpendezazo Mungu.
Amina.
Unaona sadaka za namna gani? Huku ungekuwa unahubiri hii milango miwili, mlango wa 8, mlango wa 9 tunayoendelea nayo kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, anaongelea habari za utoaji sadaka. Watu wangeweza kuwekeza zaidi kwenye sadaka za vitu, hasa za fedha, karatasi nyekundu. Lakini mkazo wa Mungu uko kwenye nini? Anakwambia huku kushirikiana na kutenda mema ndizo sadaka zinazompendeza Mungu. Unajua anachojifunza hapo ni nini? Kuna sadaka ambazo hazimpendezi Mungu. Ngoja nikwambie, kule kwenda mbele na sizuii watu wasipeleke sadaka kwa Mungu. Ieleweke vizuri. Ukiwa na pesa nyingi mpelekee, ukiwa na kidogo mpelekee. Lakini lazima ujue msingi wa ule utoaji wako. Sio ule ambao unafundishwa na nabii wako. Nabii anakuambia lete mitungi yenu aje, nimeiona mtandaoni hata siwajui. Sijui hata nahubiria wapi, nimeiona. Leta mtungi wenu wa gesi akupulizie ijae gesi alafu unampa hela yeye. Kwa nini asinunue mitungi empty mingi akajipulizia akauza angalau? Na mingine akatumia. Lakini anawaambia watu wamletee mitungi awapulizie alafu wampe na pesa. Tumpe Mungu pesa, tumpe Mungu. Wewe mwambie, Biblia inasema hakuna kitu nilicho nacho, hata hizi pumzi zinazotoka kwenye mianzi miwili hii sio zangu. Sio zangu. Wewe unayotembea unatikisa tikisa maungo, hayo maungo ni ya Mungu.
Amina.
Unayatumia kama silaha ya kupiga kazi yake.
Definitely yes. Ndivyo ilivyo. Watu tunaona kwamba msingi wa ukarimu wetu, utoaji wetu, ukunjufu wetu uko huku. Na ukitoka huku unaenea katika viungo vyote, ukitoka katika viungo vya mwili wako, unaingia sasa katika vitu unavyovimiliki sasa. Inaweza kuwa pesa, inaweza chochote kile. Lakini haina maana kwamba uishi kwa kutoa toa tu, hapana. Kile kitu na mipaka yake. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango ule wa 51. Hii ni mstari maarufu sana wa nikihubiri masomo kama haya wa lazima niirejelee. Kwa sababu iko wazi. Yaani unajua kuna mistari mingine mtu anaweza kaamua kabisa na bishana nayo. Kuna mingine hii inakuwa crystal clear, iko wazi kabisa. Crystal clear kabisa, iko wazi. Ukisoma kwenye Zaburi ile 51, Biblia inasema mstari ule wa 16 anasema maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa, wewe huridhii sadaka za kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Nakwambia wanadamu wengi hatuna mioyo iliyopondeka. Biblia King James inatumia neno a contrite spirit, roho iliyopondeka. Roho ambayo inaweza kusikia neno la Mungu, wakati mwingine usielewe, usianze kubishana bali ukasema nayapokea kwa jinsi ya imani. Moyo uliopondeka. Kinyume chake ni watu wenye mioyo migumu. Watu wenye shingo ngumu. Wanadamu tunapenda kuwa na shingo ngumu. Nisome mstari mwingine pia bado iko kwenye rejea. Usoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22. Samueli wa kwanza 15:22. Kitabu kwa neema ya Mungu nacho tulikisoma zamani kweli kweli. Lakini mimi kama nakikumbuka chote kina milango 31. Naweza nikakumbuka hata kila mlango kichwa cha somo kilikuwa ni. Inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango 15 mstari wa 22. Inasema hivi. Samueli wa kwanza 15:22. By the way, naomba niseme kitu kimoja kabla sijafika huko. Ninapowaambia usifungue huko sina maana na kuzuia hapana nini, nakwambia soma Biblia yako sana. Wakati mwingine naposema usifungue sina maana kwamba usifungue kwa maana sitaki ujue pale. Nisingekuwa naweka kila kitu waziwazi kiasi. Nafanya hivyo tu kwa ajili ya muda. Huwa sipendi tuhubiri somo. Unajua kiusayansi muda wa kuconcentrate, muda wa kufuatilia jambo huwa sio mrefu sana. Kisha zidisha dakika 35, 40, 50, saa lisali moja, watu wanapoteza focus. So, na sitaki niache ujumbe. Kwa wakati mwingine kama kuna mstari naweza nikakusomea haraka, kama kweli una mapenzi ya neno ukaja kulitafuta baadaye. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22. Msikiza mstari wa mzito kweli kweli, anasema hivi. Naye Samueli akasema, "Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu." Anamwambia Sauli. Wewe unadhani we Sauli kwamba Mungu anajalijali sana hivyo visadaka sadaka vyako na vya kuteketeza na nini ukilinganisha na kumtii sauti yake? Ndio ulikuwa unafikiri hivyo? Anasema ni kinyume. Mungu anachoangalia, unaweza usimpe Mungu kitu chochote lakini ukampa moyo uliopondeka akakuhesabia haki zaidi. Actually Mika anafika sehemu fulani, hiyo rejea sijaenda huko. Anasema hata kama ningelazimika kumtoa mzaliwa wangu wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza, isingeweza kubadilisha kufuta dhambi yangu kama moyo wangu hauko tayari kupondeka na kusikia maonyo ya Mungu Baba. Maneno kama haya. Tusome ile mistari sasa. Sehemu nyingine ukunjufu tumesemaje? Ukunjufu au ukarimu ni moyo wala sio wingi wa vitu. Si ndio kichwa cha somo? Ukisoma katika kitabu cha Mithali, wewe mfundishe somo la ukunjufu na ukarimu. By the way, ukiwa na moyo wa ukarimu, watu hasa wa dunia ya sasa, nadhani hata dunia ya zamani, nyakati za kale, Watu watatake advantage na watakuchukulia poa. Wakisha gundua kuna mtu ambaye ana ukarimu fulani, wanatumia kale karupo, kale kamwanya kujaribu kama vile kukufaidi isivyo sawa sawa. Lakini isituzuie kuwa wakarimu. Sio hilo tu. Sio ukarimu tu, hata mtu mwenye moyo tu mwenye kuamini kirahisi, ambaye ukimwambia kitu anakuamini mara moja. Wewe kwambie ukienda kununua kwa wauzaji wa vitu masokoni kule, kila kitu anachokuambia bei ukasema ndio ukapokea. Si unapigwa? Si inabidi ubishane bishane na ujifanye kama umeanza kuondoka kidogo ndo akuite urudi tena. Si ndio? Watu wakisha kuona kama unaenda tu simple simple kirahisi, anakuambia hey, bei ya hii kitu ni ukatoa hela ukampa. Anasema huyu anazo za kuchezea, ngoja tufanye ujanja. Hebu njoo kidogo, kuna na hiki nacho anakupiga mara tatu yake. Ndiyo ilivyo. Wakati mwingine tuwe makini na dunia hii. Lakini isituzuie kuwa wakarimu. Hata hivyo Roho wa Mungu anayejua moyo wako mwema atakutunza na waovu, atakulinda. Leo hii akitokea baba akawa mwema kwa mkewe, labda wake wengine wanatumia vibaya ule wema wa ule mwanaume, wanamkanyaga kichwani. Ndiyo sio? Na hata mwanamke akitokea mwanamke ukuta ni msikivu, anamtii mume wake, akimwambia fanya hivi, yani hana sheria yake anaweza kuivunja. Bado kuna wababa wengine naye akaitumia vibaya ile nafasi, akamwona kama huyu hana option, hana maisha mengine. Tusitumie hizo nafasi vibaya. Na sio kusema kwamba ni wewe au yeye anayetufuatia kutokea mbali. Hata mimi, kila mtu lazima tujue. Ukiona kuna mtu ambaye yuko tayari na moyo mwepesi, ana moyo wa imani, usiitumie nafasi, usimchukulie poa.
Mm. Sawa.
Na niko pamoja na neno hili.
Amina.
Sasa sogee mistari. Naweza nikapita haraka haraka kidogo. Kwa sababu tayari nimeshaihubiri, nimesha ielezea. Mstari wa kwanza anasema kwa habari, niko kwenye Wakorintho wa pili 9 sasa. Leo tutasoma mistari 7 ya kwanza. Kwa habari za kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuwaandikia. Anachosema Paulo, anasema linapokuja swala watakatifu nini? Ni kazi ya Mungu kwa ujumla. Kwa sababu kazi ya Mungu msingi mkubwa sio ile majengo, ni wale watu waliomo. Kwa sababu ni wanatimiza mapenzi ya Baba, si ndio? Anasema linapokuja swala la kuhudumia utumishi, kufanya kazi ya utumishi, sihitaji kuandikia na kuwakumbusha na kuandika majina na kuwadai. Ilitakiwa iende yenyewe tu kutoka katika mioyo iliyopondeka, ndio ujumbe ulio kwenye huo mstari. Sihitaji kuwakumbusha.
Amina. Amina.
Sihitaji kuwakumbusha. Nilisahau kusema habari za Mithali, nitaka kugusia mstari. Mithali 11:24. Anasema yupo mtu atawanyae na kujikuta ana kila kitu. Na yupo mtu azuiliaye akajikuta na uendea uhitaji au umaskini. Mungu anasema kwamba inakuwa kinyume. Unakuta kuna mtu ambaye ni mkarimu, anaweza kumsaidia yule na yule na huyo na nini, bado ukamkuta ungedhani kwamba vitu vingemuishia sana vitoa. Anasema sasa anajikuta vinajaa. Alafu kuna mwingine anasema kwamba nitazuilia isivyo sawa sawa. Kwa sababu kuna wakati wa kuzuilia, lakini ukazuilia pale ambapo hustahili kuzuilia, anasema ukajikuta unaishia kwenye umaskini.
Kweli. Amina.
Kumbuka wale wanawake wawili. Mmoja kwa Elisha na mmoja kwa Elia. Kwanza na wa Elia, mwanamke yule mjane wa Sarepta. Elia anamwambia, anasema nitengenezee kamkate nile, niokee mkate. Ni kama ufike tu nisongee ka ugali. Hata kama natembele wewe tafuta nipikie tu na kufa njaa. Sidhani kama yeye alikuwa anakufa kwa sababu alikuwa ametoka kulishwa na kunguru, ameshiba. Lakini alikuwa anampima. Anasema sasa unavyoniona niko nakusanya tukuni, tuwili tutatu na nina tumafuta, Na tu kaunga kadogo tu na nina mtoto wangu hapa, mimi ni mjane, tunakula, baada ya kula hatuna mtegemeo yote, tutakufa. Ndio chakula cha mwisho tulicho nacho. Elia akasema wewe nimekwambia nini? Nenda katengeneze. Hicho hicho ambacho ukila utakufa, wewe tengeneza hicho hicho unipe mimi. Akala, alimaliza akasema he. Haya unga uko umeutoa wapi kwenye kichombo eh? Haya. Na mafuta haya. Mpaka mvua itakaponyesha mkavuna mkashiba, kila siku utakapokwenda unamwaga mafuta utayakuta. Kila siku utakapokwenda kuchota unga utakuja ukute ule unga. Hivyo hivyo mpaka utakapovuna. Kwa lugha nyingine alianza alivyotoa akajikuta anapokea zaidi.
Amina.
Lakini sio kwa ajili ya kulisha vitambi vya watu.
Mm.
Wewe mwambie Biblia inasema kuna watu wenye kupata hasara kwenye kitabu cha Mithali. Ni mtu ampae tajiri na mtu amuoneaye maskini. Wote wanakula hasara sawa sawa. Unapoendelea kulisha unasikia mtu anajenga mahoteli na manini, kazi yako ni kututa na kupeleka kwake. Biblia inasema sio hutapewa adhabu yoyote, lakini unakuwa hupati faida ya matoleo yako. Kwa sababu unaweka sehemu ambapo havitakiwi. Unatoka unaweka si wali maposa sijui kitu gani, nasikia limejenga mahoteli kila sehemu. Kila siku tu ni kiburi tu na kujisifu. Wewe unaendelea kututa tu na kuweka. Mungu anasema sawa, endelea kuweka lakini huna unachovuna pa. Huna unachovuna. Imeandikwa kwenye Biblia kitabu cha Mithali mlango wa 21 mwishoni. Wewe anasema linapokuja swala la kuwahudumia watakatifu wenye uhitaji. Sehemu nyingine Yesu anasema katika kitabu cha Luka, Mathayo 10:42 mwishoni mwa kitabu cha Mathayo mlango wa 10 anasema yeyote atakayempa mmoja wapo wa wadogo hawa ijapokuwa tu kikombe cha maji ya baridi, ni kitu kidogo sana, kampa tu kwa sababu ni mwanafunzi wangu, anasema hiyo thawabu ndogo kiasi hicho ataikuta nayo, kama ni ndogo kiasi gani. Yote atakayempa mmoja wapo wadogo kwa jina la mwanafunzi ngaa kikombe cha maji ya baridi. Anasema kwa habari ya kuhudumia watakatifu sina haja kuandika. Mungu linapokuja swala la utumishi wa mambo ya Mungu, usisubiri sana kupigiwa kelele. Mimi sipendi kujisifia, nisha kusema naomba Mungu anisamee nisije nikaonekana na sifa. Lakini unapotoa ushuhuda wakati mwingine mtu anasema ule ushuhuda ulikuwa wa sifa. Makanisa mengi niliyopitia. Niliacha alama zangu. Na wote kama wanasikia haya mahubiri watakubali. Niliacha alama zangu. Na sikuwa nimelazimishwa. Na sio kama nilikuwa na vitu. Na wala sikuwa nimefundishwa vizuri nikaelewa. Basi tu ni neema yake Mungu.
Amina.
Kuna vitu niliweka pale. Hakuna anaweza kuniondolea hili neno.
Kweli.
Kabisa. Kanisa la mwisho ambalo tulitoka pale akilokole lokole fulani tuliacha vitu na la nyuma na la nyuma tuita. Wewe linapokuja swala la kufanya kazi ya Mungu, Biblia inasema hatuhitaji sana kukumbushwa. Haina ubaya kukumbushwa lakini sio lazima sana. Tunatakiwa tunajua wenyewe. Na mimi kama mtu hajui sitamshangaa na sitaki kumshangaa na sio vizuri kumshangaa. Kwa nini? Kwa sababu kama mtu hajafundishwa akaelewa akajua jinsi kilivyo kina na kimo na upana na urefu na umilele wa pendo la Kristo katika maisha yako. Biblia inasema aliyesamehewa sana hupenda sana. Nikishajua Kristo kanitendea makubwa kiasi gani, sihitaji sana kukumbushwa kumpenda tena. Biblia inasema mstari wa pili anasema maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Yuko anaongelea, anawaambia watu wa Akaya ndio wa Korinto.
Anasema mwaka mzima uliopita tulishaongelea na mlishakubali, mlishaweka utayari wenu kuweza kuhudumia kazi ya Mungu na watakatifu wake wenye uhitaji na kanisa na kazi yake. Kwa muda wa mwaka mzima uliopita. Ila mlikuwa hamjaanza kutimiza hilo tukio. Yaani kama mshatoa ahadi na mko tayari. Anasema sasa hizo habari mimi nilishazifikisha kwa Wamakedonia, watu wa mataifa mengine, kwamba Akaya wako tayari na lengo ni kama vile unajua ukisikia watu wanafanya vizuri unasema hawa jamaa wako vizuri, wako vizuri, na wewe inakutia moyo. Unasema ala, kumbe wale wameweza. Ni kama kawivu kazuri, wivu wa Bwana. Na anasema hivi, maana najua utayari wenu niliojisifia kwa ajili yenu kwa Makedonia. Anasema nilijisifia kwa ajili yenu nikajisifu mbele ya Makedonia kwamba Akaya wako tayari, wako vizuri. Wewe anasema na bidii yenu anasema baada ya kusema habari zenu kwa watu wa Makedonia, hiyo bidii yenu na utayari wenu ukawatia moyo nao wakafanya vitu. Nani anasikia neno?
Amina.
Sasa anawakumbusha, anasema sasa isiishie katika maneno mdomoni tu, tendeni sasa. Ni kwa sababu mlishakuwa tayari kila kitu, fursa tu ilikuwa haijatimia, haijafika. Nafasi ilikuwa bado. Sasa muda wenyewe umefika wa kufanya mlichoahidi na ambacho tayari kimekuwa mfano mzuri kwa watu wengine. Sasa mfano wenu lazima utimie ili kusudi wale waliosikia habari zenu na wenyewe waone, wathibitike.
Amina.
Kwa hiyo ndicho anacho mimi ninachokiona pia ujumbe tunao kutoka nao kwenye mstari.
Amina.
Mienendo yetu, utayari wetu, utumishi wetu unaweza ukawa msaada na mfano mzuri kwa wengine.
Amina.
Ndicho anachomalizia ule mstari wa pili, anasema hivi, na bidii yenu imewatia moyo wengi wengine. Na kinyume chake pia ni kweli kwamba tunapokuwa tuko hesitant ni kama ule utayari haupo na utumishi wetu ni mdogo, unawapoza na watu wengine wanapoa poa. Wewe moto wako na moto wangu na wa yule na wa yule kwenye kazi ya Mungu unaweza ukawapa joto na wengine nao wakachangamka. Na ubaridi wetu vile vile.
Amina.
Wewe mwambie ukiwa umekaa hata kanisani, tuanze tu kitu simple hata kama kuimba. Ukakuta mwenzako haimbi na mwingine haimbi, na wewe utaimba kizembezembe? Hapana. Lakini ukiona kuna mtu anapandisha sauti, hata sauti sio nzuri, lakini unaona anaweka bidii na wewe unainua hivyo. Tuwe mifano mizuri katika kila jambo.
Kweli.
Wewe mwambie ili haishi hapo. Biblia inasema anasema marafiki wabaya huharibu tabia ya mtu. Sio lazima wewe marafiki, lakini watu waliokuzunguka wataku-influence ama kwa uzuri ama kwa ubaya. Lakini si bure. Si bure. Wewe mwambie, wewe kijana, unapoona wale wacheza mipira, waimbaji wamesuka, usifikiri wataishia pale. Miaka miwili mitatu baadaye utakuta na vijana wa kawaida wamesuka kama wao. Wanakuwa mfano wao. Na wewe kama ni mama, ni baba, una mtoto wa kike na hata tuseme wa kiume, muombe sana. Wewe mtoto wa kiume anachelewa kuharibika, lakini akiharibika anaharibika vibaya sana. Nani anahisi kwamba nimetafsiri vibaya? Macho yangu hayakuona sahihi. Yameona sahihi.
Amina.
Wewe mwambie, ni mara mia nikutana na binti anayetembea amevaa kimini kuliko kukutana na mwanaume ambaye amesuka. Ameweka hereni hapa. Aidha mbili huku na huku au moja. Huo ni mbaya zaidi. Nachosema ni kwamba mabaya na mazuri tunayotenda haishi kwetu, yanaishia kwa wengine pia. Na hata sio marafiki tu, hata wazazi, hata ndugu wengine, hata jirani tu peke yake.
Hata jirani. Mstari ule tulikuwa kwenye mstari wa ngapi, wa pili. Wa tatu anasema hivi. Lakini na aliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema. Hapo anaongelea ndugu. Kwenye mlango wa 8 tuliona Paulo anasema nilimtuma Tito aje akasimamie hilo zoezi la utoaji wenu, ukarimu wenu, kuwahudumia watakatifu wa Yerusalemu walikuwa na njaa, ili kusudi hilo kanisa lisingoke kwa sababu watu walikuwa wanakufa wote yamkini. Nikamtuma Tito, na Tito sio Tito peke yake, na kanisa likamuidhinisha na mtu mwingine na mwingine pia, watu wakawa watatu. Na lengo ili kusudi mambo yawe wazi, kuwepo na ushahidi wa kutosha, isije kasemekana kwamba mtu sio mtu anasimama hapa anahubiri, hela inaletwa tu mkononi, anachomeka kwenye mifuko yake na ya koti na ya suruali. Anasema nikawatuma kina Tito na wengine wawili. Sasa anarejelea hizo habari. Alisema kwa mara ya kwanza kwenye mlango wa 8, anasema kwenye mlango wa 9. Anasema lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema. Anasema niliwatanguliza watu wa waandae. Ujumbe mwingine tunaopata ni kwamba maandalizi ni muhimu katika jambo lolote. Wanadamu wengi tuna tabia ya kufanya, na mimi mwenyewe kabisa, tuna tabia ya kufanya vitu kama zimamoto fulani bila maandalizi. Bila maandalizi. Lakini ni vizuri kujifunza kuwa watu wa utaratibu. Wanasema niliwatuma ndugu hao watangulie, wawaweke tayari ili kusudi watakapokuja wageni kutoka Makedonia na nini, wasije wakawakuta hamjajiandaa, mkaaibika.
Amina. Mm.
Ili unaweza kusema ni somo dogo, lakini sio dogo sana. Ujumbe unaweza kuondoka nao ni huo kwamba hata kama jambo unaona unaliweza, wewe jiandae tu. Jiandae vizuri. Hata jambo tu la kawaida ambalo sio mambo ya kimungu kivile. Kwenye mstari wa 5 anaenda mbele anasema hivyo. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonyeshe ndugu hawa, niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kuwatengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani ili iwe tayari. Naona hoja ni ile ile, utayari. Na hivi iwe kama kipawa wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu au kwa lazima lazima. Nasema faida mojawapo ya kuwatanguliza hawa ndugu akina Tito kwa ajili ya maandalizi ya huo utoaji huo, mbali na kwamba tunajifunza habari za maandalizi, lakini vile vile ni ili kusudi sije kuonekana kama ni kitu kama cha kunyang'anyana na kulazimishana.
Mm.
Yamkini wawafundishe na lile somo tena, wawakumbushe. Yamkini mkae pamoja mpange, mseme okay sawa. Sasa tunaenda tunalenga kutoa kiasi. Tunaweza nini? Kinatakiwa kitu gani? Na nani anaweza katoa hiki, nani asiyeweza hiki, na yani mweke utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na anasema utoaji wenu uwe karama. Karama ni nini? Karama mara nyingine ni kama kipawa cha Mungu.
Mm.
Ionekane kama ni kitu ambacho sio umenyang'anywa na wanadamu, hapana. Ni utoaji wa kimungu uliohusika pale. Maandalizi ni muhimu. Maandalizi ni muhimu. Lakini ule utayari vile vile.
Mm.
Niwahi kufundisha, sio niliwahi, nyuma kidogo tu kwenye mlango ule wa 8. Somo moja wapo nadhani ilikuwa ni somo la pili kwenye mlango wa 8. Ilikuwa inaongelea mambo matatu ya ambayo ni lazima yatimie ili kusudi tunapotoa vitu vyetu hasa katika kazi ya Mungu viweze kutoka kwa uzuri. Mambo mangapi? Matatu. Moja, kuwepo na sababu. Okay, tunataka kwenda kutoa. Okay, kuna watu wanakufa njaa, Watumishi wa Mungu, sio watumishi kwa maana ya mchungaji sio vitu gani, na watu wa Mungu tunabda watu wa Yerusalemu walikuwa ni ndo kanisa la kwanza ambapo makanisa yalikuwa yanatokea pale. Kanisa la pili ilikuwa ni Antiokia. Kitu cha kwanza ni sababu, kuwepo na sababu. Wewe niwaulize swali mnijibu kabisa. Labda mtakuwa mmepita pita kwenye makanisa ya wanadamu. Mara nyingi mnaonaga ule utoaji unaotangazwaga. Unakuwa na sababu kabisa ya msingi kabisa kwamba hapa kuna sababu ya kutoa.
Hapana.
Unakuta sababu haipo, si ndio? Ni tamaa tu. Na hata kama ipo basi haikueleweshwa vizuri. Haikuwekwa wazi.
Kweli.
Lazima kuwe na sababu. Pili, lazima kuwe na uwezo. Yule unaye niulize swali la pili. Unaweza kuwa ulishatembelea kwenye makanisa ya wanadamu. Mara nyingi ule utoaji unavyopangwa ule, unakuwa umeangalia uwezo wa wale watu wanaotozwa.
Hapana.
Mara nyingi haupo, si ndio? Na Mungu analisema sio kwa bahati mbaya. Anajua wanadamu atalifanya kwa jina lake. Alafu sababu ya kwanza ilikuwa ni nini? Sababu kuwepo iliyo dhahiri yenye mashiko na uwezo wa yule mwenye kutoa. Lakini kitu cha tatu, utayari au uhiari. Sababu inaweza ikawepo kabisa, iko wazi, na uwezo ukawepo, lakini kama mtu hajawa na uhiari na utayari, hiari yake bado ule utoaji haujatimia vigezo.
Kweli.
Na mara nyingi uhiari au utayari unatokana na nini kutokutimia? Mtu kutokueleweshwa anachoenda kutoa. Anakuwa haeleweshwi. Hawatoi maelezo vizuri. Au hata yakitolewa ukichunguza vizuri unakuta ni kama yame kuwa inflated, yamezidishwa. Bwana, tunaenda kujenga kanisa la mfano Afrika Mashariki na Kati. Hapa itakuwa ni bilioni 3. Angalia nyumba ya bilioni 3. Mtapigwa kifurushi kwa muda wa miaka 5 mfululizo au 10.
Kweli.
Unaweza kuhama mtaa. Ukiangalia lile kanisa la bilioni 3 hapakuwa na sababu. Labda lingeweza kujengwa kanisa la milioni hata 300 200. 10% ya ile bei ukiangalia kabisa kwamba hawa watu wameongeza na cha juu. Unakuta mtu hajawa tayari. Uwezo anao. Sababu ipo, lakini uhiari na utayari haupo. Tujitahidi hayo mambo yote yatimie na yako kwenye Biblia yote.
Amina.
Mstari, ngoja niulize swali ili somo nilofundisha litakufanya kwamba uwe mgumu kumtolea Mungu kwani? Sicho ninachokufundisha, si ndio? Hapana. Nimefafanulia kila kitu.
Eh.
Lakini pia limekuweka, limekufundisha, limekufanya uwe macho usije ukapigwa kizembezembe. Lakini nasema neno hili mstari wa 6. Anasema hivi. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Mstari pendwa kabisa. Huu mstari nafikiri wameuandika kabisa kwenye, labda sio watakuwa wameandika wapi. Wanatembea nao. Apandaye haba atavuna haba. Huu mstari wanaopenda kweli kweli. Na ni mzuri ndio kwenye Biblia, lakini je, ni mstari pekee, sina mingine imo? Kwa nini unachagua ule? Ukiuchunguza unakuta ule unafanya nini? Ni kama vile wanavyopenda watu wa makanisa ya pesa. Wana maeneo yao. Sehemu ya kwanza kabla ya huu ni kwenye Malaki 3:10. Mnamwibia Bwana. Yaani hapo unaweza kukuta hajui hata vitabu vingine vya Biblia, lakini mnamwibia Bwana. Malaki 3:10 inasoma kila Jumamosi au hata kila Jumapili. Haina ubaya, isome sana, lakini soma na mengine yote.
Eh.
Usimchagulie Mungu neno moja lile tu ambalo unaona kina. Na ukisoma kwenye Malaki 3 ambao ndio mstari wao mkubwa wa makanisa ya pesa. Jamani, Yesu katika vitu vilivyomfanya Yesu Kristo atumie na nguvu zake. Zama sehemu nyingine alikuwa anakemea kwa kinywa. Lakini sehemu alipolazimika kaingiza na mikono ni watu walipoanza kufanya biashara kwenye nyumba ya baba yake. Hiyo sehemu alikasirika zaidi.
Amina.
Kwa hiyo ukiona na sisi tunaisisitiza, tunafanya kiesu Yesu.
Amina.
Akaenda akapiga, akapindua meza zao, akaachilia wanyama wao. Alafu kwa hasira akawaambia, akasema nyumba yangu imeandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Wewe ngambie leo hii mambo ya masadaka sadaka, mautoaji utoaji katika makanisa ya wanadamu, niseme kama Yesu Kristo, ni pango la wanyang'anyi.
Amina.
Ni pango la wanyang'anyi. Kama nitaonekana mbaya, aliyeanza ni Yesu Kristo, basi niitwe mbaya kama Yesu. I love it, nitapenda.
Amina.
Ni mara mia tusalie sehemu kama hii ambayo ni mabati mabati bila kuleta pango na la unyang'anyi kuliko kukaa katika vigae na sehemu nzuri kwa tukapoteza makusudi na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Amina.
Amen.
Anasema lakini pamoja na hayo yote haliondoi ukweli kwamba mtu huvuna alichopanda.
Kweli.
Ukipanda haba, wewe ukiwa na moyo wa ukarimu ambao ni haba, na wewe Mungu atakupa maisha haba ya ukarimu. Ndicho alichosema.
Amina.
Sasa nikutoe hofu. Kwa sababu hata mimi naweza nikasikia hofu. Sasa ni kiasi gani kinachotosha? Nijue kwamba sasa hapa ni mkarimu mbele za Mungu niko. Nikwambie hakuna jibu sahihi. Kwa kadri ninavyolisoma neno la Mungu. Kadri mimi ngoja nikwambie, naweza kukupa mfano ili kusudi ukusaidie na wewe. Mimi sio kila omba omba naye kutana naye anasema anapita, labda anapita nikaona ananipa ninampa.
Amina.
Sio kila omba omba. Wengine wanavitumia kama biashara.
Biashara.
Wengine ni uchawi, mazindiko. Of course, Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ndio, hawatanichawi hata nifanya nini, lakini kile kitendo tu cha kwenda kaufanya ukamshinda, tayari atakuwa amemtendea shetani kazi yake hata kama haitaleta matokeo. Kule kwenda tu akafanya sijui vinaitwaje sijui nini nini. Yote vile mazindiko. Yote hivyo wanavyo. Kwa hiyo bado haiondoi kweli kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Amina.
Wewe ukarimu wa kwanza, ukiona huna ukarimu na wale watu wa karibu na wewe, achana na mtu umjui, ukatoka hapa si umefika Morogoro ukakutana omba omba, ukamrushia 300 500, ukajipima ukajifikiri wewe ni mkarimu. Hapana. Karimu jipime na watu unaoishi nao kila siku, ambao unaweza kujua kwamba huyu ana uhitaji wa kweli ukashindwa kumsaidia.
Amina.
Ukarimu unakuja pia hata katika kumkopesha. Leo hii mtu aweza kumkopesha mwenzake hapa Dar es Salaam
Hapana.
na Tanzania kwa ujumla. Biblia iko wazi. Utaratibu wa Biblia inasema mtu apandacho ndicho avunacho.
Amina.
Ndiyo sio?
Ndiyo.
Kipanda kidogo unavuna kidogo. Lakini kanuni ya uvunaji ya Mungu ningeweza kwenda kwenye undani zaidi, lakini Biblia inasema apandaye, Zaburi ya 126 mstari wa 5 anasema apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha za shangwe.
Amina.
Wakati mwingine kazi ya Mungu, tumishi, kuwahudumia watu ambao wakati mwingine hawajali, wakati mwingine hawa appreciate, wakati mwingine unamsaidia alafu anaenda na kudhulumu. Wakati mwingine watu, Yesu alifika anasema mtu aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake.
Amen.
Ukaenda ukamsaidia mtu alafu kesho na kutoka ule mguu wa mwisho ni siku alipopokea kitu chako. Mimi watu namna hiyo nimekutana nao.
Kweli.
Apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha.
Amina.
Wewe ngambie tunapomtolea Mungu katika ulimwengu wa watu waliopotoka, Tutajikuta tunatumia na machozi pia, lakini tutavuna kwa furaha.
Amina.
Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 8:7 anasema ukipanda upepo unavuna tufani. Kanuni ya Mungu vile vile, ukipanda kidogo huvuni kidogo, unavuna kidogo zaidi. Upepo ni unavuma vuma. Tufani linafanya nini? Lina koroga koroga. Linangoa.
Amina.
Vile vile kwenye Galatia mimi nasema hii ni hoja kubwa. Galatia 6:7 na 8 anasema apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, na mwenye kupanda katika roho atavuna uzima wa milele.
Mm.
Wewe ngambia leo hii kuna Wakristo yuko kwenye TV anaangalia filamu saa hizi asubuhi, ndio sio?
Ndiyo.
Huyo mtu kapanda kwenye macho yake. Wewe uliongoka uliko huko ukaja hapa, sawa? Unapanda vya rohoni, unavuna uzima wa milele. Biblia inasema katika kitabu cha Galatia, apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, apandaye kwa roho atavuna uzima wa milele.
Amina.
Kanuni za kupanda na kuvuna za Mungu umeziona? Kupanda kidogo ukavuna kidogo zaidi. Kupanda haba ukavuna haba zaidi. Kupanda upepo ukavuna tufani. Kupanda kwa machozi ukavuna kwa furaha.
Mm.
Kupanda kwa mwili ukavuna uharibifu, kupanda kwa roho ukavuna uzima wa milele. Hizo ni kanuni za upandaji za Mungu. Ingeweza kuwa somo la kujitegemea. Nimeligusa tu kwa ufupi.
Amina.
Nimalizie kwa kusoma mstari wa mwisho. Biblia inasema mstari wa 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Ni kanuni ile ile kwamba utoaji wa Mungu, na utoaji nimeshasema sio pesa tu peke yake, si vitu peke yake. Utoaji wa kwanza ni kuitoa miili yetu na nafasi zetu na roho zetu. Wewe kitu cha kwanza kabisa unaweza kumpa Mungu kabisa kuliko vyote ni roho yako.
Amina.
Ukamwamini Bwana Yesu Kristo. Hata kama ungechukua kijiji kizima na mtaa na labda na madini na madhahabu kampa. Biblia inasema Bwana humiliki ng'ombe 1000 katika vilima na milima. Ng'ombe anasema ni nini? Nenda kule Serengeti unaweza kukuta kuna wale wanyama ni mang'ombe ng'ombe yale mapunda no zile zinaitwa hizi. Nyumbu wale. Na nyati.
Kweli.
Ni mali za Bwana, ni mifugo ile. Kama ingekuwa ni nyama unataka kumtolea kafara Mungu, ungeweza kuchukua yale. Nayo ni ana nyama nzuri tu.
Kweli.
Nasema Bwana humiliki makundi elfu katika vilima na milima yake.
Mm. Amina.
Biblia inasema katika kitabu cha sasa. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa tunaweza kumpa Mungu, matoleo ya kuweza kumpa Mungu kwa uaminifu ni roho zetu, mioyo iliyopondeka.
Mm.
Bwana
Amina.
hata idharau.
Mm.
Tunaweza tukasema sana lakini tutaishia hapa. Tunapokutana tutamalizia sehemu ya pili, tutajifunza tangulia tu kusema, tutajifunza somo litakalokuwa nasema ukarimu hukufaidisha wewe, huwafaidisha wengine na humpa Mungu sifa na utukufu. Hautaishia kuwapa wale uliowasaidia. Na wewe mwenyewe unafaidi, lakini zaidi sana utukufu wa Mungu unazidi sana. Tuko tumeshia Baba na Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunasema asante Mungu, tunaomba tukumbushe yote, libarikiwe neno letu na lako litukuzwe kwa neema zako za ajabu Mungu. Tunaomba neema zako na huruma zako zikadumu katikati yetu na msamaha, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina, kupokea yote. Amen.